Sports Updates. Uongozi wa Yanga umesema kuwa endapo utashinda kesi ya Morrison, Simba itabidi walipe shilingi milioni 600. Timu ya Yanga ilikuwa kwenye mgogoro na mchezaji Bernard Morrison kabla ya shauri hilo kuamriwa na kamati ya sheria na maadili iliyopo chini ya shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF. Baada ya maamuzi hayo, Yanga hawakubaliana na maamuzi ya TFF ya kumruhusu Bernard Morrison kuendelea kuchezea Simba na kuahidi kukata rufaa FIFA ili kesi isikilizwe upya na kutolewa maamuzi katika mahakama ya suluhishi za kimichezo CAS. Update nyingine, huenda kocha wa Yanga atakawa na wakati mgumu wa kuangalia mfumo utakaofaa kama atahitaji kumtumia kiungo mshambuliaji mpya Carlos Stenio Fernandes Guinares almaarufu kama Carlinhos. Carlinhos anaungana na viungo wengine kama Haruna Niyonzima, Faisal Salum, Abdulaziz Makame, Deus Kaseke, Mapinduzi Balama, Zawadi Mauya na Saidi Juma Makapu. Mukoko Tonombe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama kocha ataamua kumtumia kama namba 8, Niyonzima anaweza kuwa katika eneo la namba 10 kama kocha ataamua kumtumia. Balama alitumika kama namba 10 na kocha wa zamani Luki Eymael akiwa nyuma ya mshambuliaji mmoja katika mfumo wa 4-2-3-1, lakini sasa italazimika kubadili mfumo. Na hizo ni updates za kimichezo ndani ya Uhondo TV. Kikubwa hakikisha unakuwa karibu nasi. Mimi ni top score right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Karibu tena katika ukanda wa kimichezo.